Vigogo wa Dar, Simba na Azam FC wanaingia kwenye mtego wa maana kweli kweli uliowapitisha mbali na taji la ligi kwa kushindwa kupata ushindi kwenye mechi nyingi za ugenini, jambo ambalo liliteguliwa na Yanga. Yanga jumla msimu 2022-23 ugenini ilishinda mechi 12 huku Simba ikiambulia ushindi kwenye mechi 9 na Azam FC ni ushindi kwenye mechi 6 kati ya 15 za ugenini. Hivyo wanaingia kwenye mtego wa maana kutegua fumbo lililowashinda msimu uliopita. Ndani ya Februari, Simba itakuwa nyumbani kwenye mechi 2 huku za ugenini ikiwa ni mechi 4 za kuvuja jasho, wakati Azam FC wao watakuwa nyumbani kwenye mechi 1 na ugenini mechi 4. Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha ana kibarua kigumu ndani ya ligi kuu bara kwa kusaka pointi 18 katika mechi 6 ndani ya ligi, ambapo kigongo cha kwanza itakuwa ugenini dhidi ya Mashujaa ya Kigoma. Mwisho wa reli. Februari 3, Simba inatarajiwa kutupa kete ya kwanza ndani ya Februari kuvaana dhidi ya Mashujaa uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, ambapo Mashujaa wamesema kuwa admini usileft group. Kete ya pili itakuwa Tabora United dhidi ya Simba, itapigwa Februari 6 ugenini, kisha itarejea nyumbani kuvana na Azam FC Februari 9 na kuwafuata Geita Gold Februari 12. JKT Tanzania dhidi ya Simba itakuwa ni Februari 15, huku kete ya mwisho ndani ya Februari 2024 itakuwa ni Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo utakaochezwa Februari 18, wakati Simba ikipambania pointi 18. Azam FC chini ya Yusufu Dabo, matajiri wa Dar, ndani ya Februari watakuwa wanasaka pointi 15 ndani ya dakika 450 kwenye mechi 5. Itakuwa ni Simba dhidi ya Azam FC Februari 9, Azam FC dhidi ya Geita Gold Februari 16, Tabora United dhidi ya Azam FC Februari 19, Tanzania Prison dhidi ya Azam FC Februari 25, Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC Februari 28. Hii itakuwa ni funga kazi Februari 2024, wakati tukuisubiri hello Machi. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe place to be.